Ni katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Manyoni ya uwasilishaji taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari 2021 hadi Juni 2021. Mara baada ya taarifa kuwasilishwa na mkuu wa wilaya hiyo, ndipo maswali kutoka kwa wajumbe yaliyohusu idara ya maliasili na misitu yakawadia kuhusu kamata kamata hiyo.
Wananyanyaswa sana wafanyabiashara wadogo wa mkaa, gunia mbili, anakimbizwa mpaka avunjike mguu, anadhibitiwa, ni vurugu tu. Namuomba Mheshimiwa DC leo utoe msimamo hapa. Hivi ina maana sisi wananchi wote tunatumia umeme na gesi?
Wananchi wetu wanapotoka kwenda gunia moja na kuja huko mjini wanapata usumbufu sana, sijui ni mjini, sijui ni pale TFS, sijui wanapata usumbufu sana kwamba anakamatwa, anachukuliwa, anaingizwa pembeni, sijui anaanza kusulubiwa ama kupewa adhabu ambazo haziendani na hali tulionayo. Imekuwa rudi kwenye ukoloni wa zamani.
Rahabu Mwagisa, mkuu wa wilaya ya Manyoni, mara baada ya kusikia kunyanyaswa wajasiriamali hao, akatoa tamko.
Kwamba kuna walinzi ambao wanasimamisha watu, wanawapiga na kuwatumikisha huko. Tumesema hilo swala ni marufuku, halifai kufanyika, na wale waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Hilo msiniambie kama serikali hakuna mtu aliyetumwa kufanya hivyo, na kama itatokea kuna mtumishi wa serikali amemnyanyasa mwananchi kwa namna hiyo, hata kama hajafuata sheria, kuna taratibu za kufuata. Hata polisi wakija makosa na kuambia tunakutaka kituo cha polisi, njoo kuna mashtaka ya kujibu, lakini hawajaambiwa wapigwe wafanye. Kwa hiyo the same, na ni hivyo hivyo hata kwa watu wa TFS.
Katika hatua nyingine, wanyama aina ya tembo bado wamekuwa wakifanya uharibifu katika mashamba ya wakulima vijijini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ipande ni kata ambayo inaathirika sana na wanyamapori, lakini kwa bahati mbaya katika hizi milioni 44 hakuna mwananchi hata mmoja aliyepewa kifuta jasho.
Tathmini ya watu 40 wamesema umelipwa, pengine ungelipwa hata kata ya Honi pia hawatoshi, na watu wengine wanashikwa hasira hata kwenda kudai malipo inashinda, kwa sababu kaharibiwa bustani yenye thamani pengine ya milioni 5, fidia atapewa 100,000, kwa wanashikwa na hasira na acha.
Kwa upande wake, Paul Angelo, afisa kutoka kikosi dhidi ya ujangili KDU kanda ya kati, akatoa mkakati wa kuweka vizuizi katika mashamba.
Kuna njia ambazo watapita katika vijiji kwa ajili ya kuelimisha, ikiwa ni pamoja na kupanda pilipili pembezoni mwa mashamba, lakini pia kuweka mizinga ya nyuki, pamoja na wakati mwingine kama shamba ni kubwa sana, unaweza ukajenga mfereji mkubwa.
Kutoka Singida, Mika Ramadhani, EATV saa 1.